Hamkosi katika mechi za Young Africans. Mara ya mwisho tulizungumza, ulikiri wazi kwamba Yanga hii ni hatari brother. Uliniambia hatari sana, na leo upo Yanga inampa mtu tena tano. JKT anakula tano hapa. Nyinyi mashabiki wa Simba mnavutiwa sana na namna ambavyo Yanga inacheza.
Hatuvutiwi na namna Yanga inavyocheza, isipokuwa kwamba sisi ni watu ambao tunapenda mpira na maisha yetu ni mpira. Huwezi ukakaa kwenye TV labda kwenye media kama hivi nidanganye watu na kitu ambacho kinaonekana. Ndio maana siku ile nikwambia wengi wanaweza kaidharau hii Yanga, lakini hii ndio Yanga bora kabisa moja kutokea. Kwa nini? Haimtegemei mchezaji mmoja kama Yanga ile ya nyuma, kwa sababu Yanga ya nyuma wengi walikuwa wanamwangalia Mayele kakaa katika nafasi gani, lakini Yanga yani ni hatari kwa sababu, na niliahidi kabisa kwamba huenda mechi na JKT akafa goli 5. Kweli kimetokea.
Na unavotoa ahadi kama hivyo, maana yake inatoka moyoni au unazungumza huku unaumia?
Nazungumza naumia kwa sababu sipendi Yanga ashinde goli 5, lakini sasa ndio inatokea, na ndio maana nilikuwa naombi TFF basi kama ikiwezekana huu uwanja ufungie, Yanga rudi uwanja Uhuru, kwa sababu hivi vitu vinavyotokea ni madhara ambayo kwamba Azam FC wameshindwa kutumia uwanja wao nyumbani.
Huyu anasemaje huyu?
Maana yake ni nini? Yanga sasa hivi anaumiliki uwanja kwenye siku 9, Yanga kashinda goli 10 na
Ngoja tumsikie mwingine anataka kulalamika. Wanasema
Anachokizungumza huyu ni kweli.
kwamba Yanga uwanja ufungiwe huu.
TFF ili swala tuliweke wazi. Huu uwanja wa Yanga washauzoea. Uwanja ufungiwe, waachiwe Azam na uwanja wao. Warudishwe kule ambapo sisi tunapigwa na jua, kwenye uwanja ule wa Uhuru. Tucheze wote pale. Huu uwanja watoto huu wametoka huku wameangalia mataa, mataa makubwa mno. Wanashangaa mataa. Sasa mpaka sasa yani wakifunga 5-5 hiyo siku yetu inakuwa tishio. Wanatishia amani. Kiukweli wana timu bora. Hawategemei striker. Yanga ni ya kumtegemea kila mchezaji wa kufunga. Yanga ni hii sasa hivi tunasema Yanga hii na Yanga ya Nabi. Hii ni bora zaidi. Kwa sababu Yanga hii mpaka yao yao kafunga goli zuri, goli kali, goli la hatari. Max tena kafunga goli 2. Kwa hiyo tunazidi kuona Yanga hii usajili waliofanya huu ni bora. Yaani
Kwa nini hamjafanya usajili? Mbona mna wachezaji wazuri tu upande wenu wa Simba? Mbona mnao wazuri tu?
Hawa wachezaji kweli tunao wazuri, ila sisi tulipoteleza.
Kwani mmeteleza?
Tumeshamwacha mtani kawa kileleni. Tayari upo juu juu.
Mbona mmejenga hofu mapema sana wakati ndo kwanza mechi mbili tu za ligi?
Unajua mbuzi ukishamfunga kamba alafu akaikata, ukifika umkuti pale alipo, utamkuta tayari anahangaika, utaanza kumtafuta. Sasa ile kumtafuta unapoteza muda.
Usajili gani mmekosea, mmefeli wapi?
Hatujafeli kwenye usajili, ila tulijiachia. Tusema kabisa usajili tuliofanya mkubwa, alafu wachezaji tukaona kabisa hawa ni mastaa. Kwa hiyo tukacheza kwenye ile zoni ya ustaa wa timu yetu na wachezaji walivyo. Kumbe wenzetu huko wametoka na wachezaji sio wametoa huko Bonyokwa, lakini we. Hii ni hatari.
Bwana, mimi niwashukuru sana kwa tumsikilize Godi Yanga na nini. Mimi niwatakie usiku mwema bwana.
Ya.
Ila kila heri mjipange vile vile.
Ya, sisi tunachoomba tu wachezaji wetu, naamini kabisa wanaangalia hivi vitu, na naombeni wachezaji bwana watupambanie.
Mechi wameiona.
Yani unajua sio kwamba tunapokuja kuangalia mechi ya Yanga kwamba ni watu wa Yanga, hapana. Sisi kuna vitu tunavichukua pale. Kwa nini timu yetu haifanyi kama wenzetu? Ni kwa sababu kumbe tunahitaji wachezaji wajitoe. Yani wajitoe, yani wachezaji wapige kazi. Yani unajua kazi kazi kweli. Yani unapokuwa mwanaume kama hivi tunashiriki Super League, hatutakii kuona timu kama inakuwa mdebwedo, inabidi timu hiyo kazi kazi. Yani tuenjoy zaidi. Sasa da,
Tunataka kuliona soka la Simba likiwa
Felix.
Bana,
lile la
Felix, subiri, subiri, subiri.
mimi niwashukuru.
Mnatamani goli 5 kwa klabu yenu, si ndio?
Sisi
Na tarehe 5 mwezi wa 11 tunacheza dabi. Unajua unaposikia tarehe 5 alafu na Yanga anafunga goli 5. Yaani kinakujia nini kwenye hiyo mechi?
Mimi kunifunga goli 5 huwezi. Kwanza hiyo dabi tutaiahirisha kwa sababu tuna mambo mengi kwenye Super League. Hiyo dabi ya, hiyo dabi tunampeleka mbele.
Kwa mnaipeleka mbele. Kwa nini muipeleke mbele sasa dabi?
Mpeleka mbele.
Sasa sisi hawa ama bwana anajua msimu huu atatukamia sana.
Sababu na hii tarehe 31 tunaweza tukacheza tarehe 31.
Sasa tutaomba TFF ile dabi waisogeze mbele
Waisogeze.
Sasa
Si mnaikimbia dabi.
mpaka
David Felix, mimi nasema kama Manara TV, kwa sababu wa mabwana walikuwa na ombi la mechi ya Coast waicheze hapa kwa ajili ya kupunguza mzigo wa mechi mbele. Mimi naomba wasiwe Coast, iwe ni Yanga na Simba. Yaani ile mechi ile ambayo walikuwa wanaiomba. Kwa nini muwaombe Coast?
Wakati sisi tupo na wote tuko kwenye jiji moja. Coast mpaka wasafiri watoke Tanga tafute la leo sita shirifu leo tupate mechi, tuko da wote na uwanja ndo huu wa Chamazi ziumane. Mnasemaje?
Uwanja huo.
Kwa hapo.
Kwanza uwanja utakuwa Lupaso.
Kwa hapo nitakusaidia. Kwanza mpaka sasa hivi ombi lako limekataliwa na TFF kwa sababu sisi sasa hivi tupo kwenye timu imeingia leo kambini. Tupo kwenye Champions League na Power Dynamo.
Lakini
Super League. Hatutaki ligi.
Hatutaki ligi.
Hatutaki ligi sasa hivi, hatutaki ligi.
Nafasi ya Coast tunaomba tuchukue sisi.
Ombi limekataliwa Na TFF.
na TFF. Bwana, goli, mambo vipi bwana?
Sawa, vile vile ndugu yangu.
Yanga.